Maumivu ya mgongo ni moja kati ya matatizo makubwa yanayoathiri watu wengi katika miaka ya hivi karibuni. Utafiti uliofanywa umethibitisha kuwa maumivu ya mgongo hujitokeza zaidi miongoni mwa watu wa umri wa miaka 25 kuendelea juu, huku takriban asilimia 60 ya watu wakia.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Mgongo una sehemu tofauti kuanzia shingo, katikati ya mgongo na chini ya mgongo, ambapo pameonekana kuleta matatizo pindi panapotokea hitilafu na huweza kusababisha maumivu makali.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema lumbar spine. Inaanza L1 mpaka L5. So hapo katikati kuna hizi mifupa, kila moja iko na namba yake, L1, L2, L3 mpaka L5. So wakati tuseme umepata ajali, ile mfupa huwa inaweza ikasonga. Ama tuseme unafanya kazi ya ofisi, umeketi sana, zile muscle, zile misuli zinakuwa very tight.
Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuhitilafiana na sehemu hiyo na kusababisha pingili za uti wa mgongo kusonga na kutoka kwenye mpangilio wake.
Inaweza ikasonga kwenda mbele ama kwenda na ndani. Most cases huwa inasonga kwenda nje. Ikienda nje, either itafinya nerves ama itafinya the blood vessels zinapita pale, ama pia the muscles. Wakati imefinya nerves, mtu atasikia miguu zinakufa ganzi kwenda chini, kwa sababu zile nerves zinatoka pale kwa spine zinateremka hadi kwa vidole. Wakati imefinya muscles, zile muscles zitarespond kwa njia gani? Zitakuwa very stiff ama zitakuwa na spasms, ile imejikaza kabisa.
Tatizo hili limeonekana kuathiri watu wenye umri wa miaka 25 na kwenda mbele, huku waliofika miaka 40 na zaidi wakiwa katika hatari mno ya kupata tatizo hili, na mara nyingi huchangiwa na kutofanya mazoezi, unene wa kupitiliza, wanaofanya kazi ya kukaa sana ama kusimama kwa muda mrefu na kuinua vitu vizito kwa njia isiyostahili.
Mama after kujifungua, kwa sababu ile akijifungua ile muscles huwa ziko very weak. Then asipofundishwa jinsi ya kuinama, kuchukua vitu, ataenda kuinama vibaya, aumize mgongo. Pia wale watu wanafanya kazi ya kusimama sana, ama pia kazi ya kuketi sana kwa ofisi, pia kama walimu wanasimama sana. Pia siku hizi ukiangalia pia wanawake zile viatu wanavaa, zile viatu refu zinachangia pia shida ya mgongo.
Japo maumivu ya chini ya mgongo huweza kutokea kwa muda mfupi na kuisha, wataalamu wa afya wanasema endapo yatajirudia mara kwa mara ni vyema kutafuta ushauri wa daktari, huku njia zifuatazo zikionekana kusaidia kudhibiti tatizo hilo.
Kitu ya kwanza ni kumanage kilo yako, ile kilo yako. Kuna ile BMI ikipita juu, the muscles huwa zina strain sana, unapata zinakuwa zina strain, zinakuwa very tight. So tuna advise watu ama tunawaambia wakule zile chakula zenye zinasaidia mwili, lakini si za zinazoongeza uzito.
Na pale hali inapoendelea kuwa mbaya, njia zifuatazo hutumika kukabiliana na tatizo hili.
Ya kwanza huwa tunasema ile bila surgery, conservative treatment. Ile unakuja kwetu sisi, tunatumia mashini zetu, mazoezi zetu kusaidia ile mgongo kuisha. Pia kuna ile unaenda unafanyia upasuaji kama ile conservative treatment haijafaulu. Then kuna ile ingine inafundishanga watu self care, you take care of yourself. Wewe mwenyewe unajichunga, unajua usivute sigara, utajiweka kwa hatari ya hii. Kama ni kazi usikae chini sana. Kama unafanya kazi ya kuendesha gari usiendeshe gari kwa muda mrefu. Kama ni haufanyi mazoezi, anza kufanya mazoezi. Kama ni uzani wa mwili una manage.
La muhimu hapa ni kuchunga mienendo yako ili kulinda afya yako na kutembelea wataalamu wa tiba maungo ili kupata ushauri wa jinsi ya kutuliza viungo vya mwili kutokana na pilkapilka nyingi za maisha. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.